Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza ku unlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utabonyeza maandishi ni mekundu hapo yameandikwa subscribe, utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kwamba vina trend wiki hii ni ile headline ambayo imetengenezwa na Tanzanian Sweetheart au wengi wanapenda kumuita keki ya taifa, Madam Wema Sepetu. Ebana, Madam Wema Sepetu ameweza kuwatia katika wakati mgumu mashabiki zake baada ya kuthibitisha kwamba ameathirika. Sasa nataka nikujulishe kwamba ni sehemu gani ambapo aliweza kuweka wazi kabisa na kusema ameathirika. Nikuletee story nzima, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu kwamba Madam Wema Sepetu amekuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa toka enzi hizo ambazo anafanya movie na kina Steven Charles Kanumba, akaja akaingia katika mahusiano na watu tofauti tofauti, most especially mahusiano ambayo yalimweka kwenye ramani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ilikuwa ni mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Lakini wiki iliyopita Madam Wema Sepetu aliweza kuwashangaza Watanzania wengi kwa kile ambacho aliweza kukiweka wazi na kimekuwa ni kitu ambacho kina trend sana katika mitandao ya kijamii. Yani amewakumbusha Watanzania mbali, amewakumbusha Watanzania ule wimbo wa msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye anafahamika kama Feruzi, na wimbo ulikuwa ukienda kwa jina la Starehe. Yani watu wameweza kule wimbo na ile mistari ambayo ilikuwemo ndani ya ule wimbo baada ya Madam Wema Sepetu. Moja kati ya mistari ambayo ilikuwa ikipatikana katika wimbo huo wa Feruzi ambao ulikuwa unafahamika kama Starehe: Ibilisi amefanikiwa kunivuta, sasa sijui kumlaumu nani kati ya nafsi yangu ama shetani. Kwa helini, kwa helini, Makongo na Jiteute kwa helini, Moa na Azania kwa helini. Baadhi ya mistari ilikuwa mistari mingi. Kuna mstari ambao ulikuwa unasema nilitekwa na ulimwengu kumbe nikaukimbilia moto, katika kubadili wasichana nilikubuu, nilitembea na watoto wa geti na machangu na masista du. Mistari ilikuwa ni mingi, nilishamsahau. Yaani vitu vingi vitu vingi katika wimbo huo. Sasa ndani ya wimbo huo ameweza kuwakumbusha wimbo huo Madam Wema Isaac Sepetu. Ilikuwa ni katika kujibu comment za mashabiki wake Madam Wema Sepetu, ambapo shabiki mmoja alioji kufuatia muonekano wake kwamba muonekano wako mbona umeshuka sana. Wema Sepetu ulikuwa unafahamika kwamba ulikuwa unafiga matata ambayo ilikuwa ikiwadatisha wengi ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Baada ya shabiki huyo kuwa amehoji, Wema Sepetu aliweza kudondoka katika comment section na akasema hujui kwamba nimeathirika. Sasa hicho kitu kiliweza kuamsha hisia tofauti tofauti za mashabiki ambao wanakubali kazi za Wema Sepetu, wengine wakaanza kumlilia, lakini wakubwa wa mambo waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hiyo comment ya Wema Sepetu imeweza kuwekwa kama shinikizo la kuweza kuwazuia watu ambao wamekuwa wakipenda sana kufuatilia maisha ya watu wasiendelee kumfuatilia Madam Wema Sepetu. Yani ameamua bora mjibu hivyo shabiki, ili shabiki asiendelee kuhojihoji tena au asiendelee kumfuatilia Madam Wema Sepetu katika mambo yake binafsi, aendelee kumwacha na maisha yake kama yeye. Sasa wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba haiwezekani star mkubwa kama Madam Wema Sepetu aweze kuweka wazi jambo kama hilo, hata kama lipo litabaki kuwa private. Lakini wengi waliweza kusema kwamba Madam Wema Sepetu alikuwa akimjibu shabiki ili aendelee kumkoma. Lakini kuna moja ya site ambazo ziliweza kuposti issue hii, Watanzania wengi waliweza kudondoka na maoni yao. Moja ya mtu ambaye anafahamika kama Andrea Julius alisema bora wajibiwe hivyo, maana watizii mnajua kuzoom sana, mtu akikonda tu ni shida, mtu akinenepa tena ni shida. Mtu ambaye anafahamika kama Farida Angeda alisema oh, hana mtoto, ho ameathirika, sijui amekuwa mwembamba, inawahusu na wewe useme ya kwako tu yajue. Mtu mwingine kasema mtu akiwa mwembamba kosa, akiwa mnene kosa, jamani dunia ina huruma. Mtu mwingine kasema kila mtu ana upungufu wa kinga mwilini, na mshangaa Wema kusema hivyo, izeni madokta wawafafanulie. Mtu mwingine kasema Wema yupo sawa tu, hiyo amejibu kwa kejeli tu, mashabiki wanamfuatilia kusudi kusudi. Mtu mwingine kasema lakini watu wana kila mwembamba si mtu, Wema kajibu kwa uchungu. Mtu mwingine kasema wamekosa kukomenti wakimpatia pole kufiwa na kaka yake, ila wameona wembamba wake, amewajibu vizuri sana, pole madam kwa kufiwa na kaka yako, achana na wambea hao.
Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Subira John kasema pole sana Wema kwa kufiwa na kaka yako, Mwenyezi Mungu akupe wepesi. Mtu mwingine kasema anko. Huyu mwingine kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema Wema I love you mama, God bless you dear. Huyu mwingine kasema hivi kuna mtu anaweza kujitangaza kama ana ukimwi? Unajua kwenye mitandao watu wanakwaza sana, huenda huyu Wema kuna mtu shabiki yake kamjibu vibaya naye amejibu kutokana na alivyojibiwa. Wema hawezi kujitangaza kuwa ana ukimwi. Huyu mtu mwingine kasema mtu akiathirika anakonda hivyo madawa hayo ya roho anajibu tu vile wanamzidishia maswali. Huyu mwingine akasema pole sana kwa kufiwa dada yangu, ara mrehemu ishara. Huyu mwingine akasema kwani yeye nani asiwe nao wakati anafanya mapenzi? Huyu mwingine akasema siwezi mshauri lolote but huyu Wema ni mgonjwa na Mondi pia ni mgonjwa, juu alilala naye kwa hivyo hivyo. Huyu mwingine akasema pole sana. Huyu mwingine akasema tiba ya upoko. Huyu mwingine akasema ndio wakome nyangao wao. Huyu mwingine kasema maoni yangu aendelee kuwakomesha na majibu ya kijeuri, mmemsakama sana. Mwingine kasema mtoto na wembamba wapi na wapi, uongo huo, kwani hakuna bonge mwenye mtoto. Huyu mwingine kasema dada mimi nakupenda. Huyu mwingine kasema binadamu tunawaombea wenzetu mabaya, kwa nini? Hebu nawe angalia pua yako inatazama wapi. Huyu mwingine kasema kiki tu. Huyu mwingine kasema ana ukimwi wala TB, kwani ukimwi ndo unafanya mtu akonde? Wangapi wana ukimwi na wanenepa na uwezi kumjua? Acha mawazo ya kijinga au unajikondesha makusudi, acha hizo, haya maisha tu dadangu. Mwingine kasema lakini kabadilika sana mpaka sura imemkomaa. Mwingine kasema acha mawazo ya mtoto, ni kazi ya Mungu lakini sio ukimwi, anawaza sana. Mwingine kasema acha tu waseme, binadamu hatuna jema, kila kitu mpaka mdomo uinuke na kupenda Wema wangu vyovyote tu, acha waseme. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka katika site moja ambayo ilikuwa imeposti issue ya Wema Sepetu, au wengi wanamfahamu kama Madam Wema Isaac Sepetu, wengi wanapenda kumuita Tanzanian Sweetheart, wengine wanapenda kumuita keki ya taifa. Kwa hiyo kwa mtazamo wetu sisi kama Elly Media tunaona hii ni posti au kitu ambacho aliweza kusema kwamba nimeathirika kama kumjibu yule shabiki. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi waliweza kwenda mbali na kuweza kujiuliza ni kusema kwamba huenda Wema Isaac Sepetu kuna surgery ambazo alizifanya ili kuweza kupata mtoto, ndio that ni moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa maana muonekano wake Wema Isaac Sepetu umeweza kubadilika kwa muda mfupi tofauti na ambavyo alikuwa siku za nyuma. Sasa let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen katika maisha ya Wema Sepetu, tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yake. Tuone je, ni kweli amebadilisha muonekano kwa ajili ya issue za uzazi? Je, ni mgonjwa? Labda kuna magonjwa mengine ambayo yanamsumbua, kwa sababu duniani kuna magonjwa mengi, japo wengi wanajua gonjwa moja tu kwamba ndo linakondesha, lakini kuna magonjwa tofauti tofauti, kuna kisukari, kuna TB, kuna vitu vingi ambavyo huenda vinapelekea afya yake Wema Isaac Sepetu Tanzanian Sweetheart kuweza kupungua kimwili. Lakini moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, kitendo cha kupungua kimwili waga ni jambo la kawaida, most especially kwa watu ambao walikuwa ni wanene, kutokana kwamba kuna baadhi ya function ambazo zinakuwa zikimshinda kipindi ambacho anakuwa yeye mnene, kwa hiyo anaona ni bora apungue. Moja kati ya mifano hai na mifano ambayo unaweza ukaiona kwamba mtu anaweza akajipunguza ndio that ni yule mtangazaji wa EFM kwa sasa ambaye anafahamika kama Baghdad. Baghdad ni msanii wa toka zamani, vile vile alikuwa ni mtangazaji wa radio, lakini alikuwa ni bonge kiasi kwamba huwezi amini, lakini this time around tutamuona Baghdad ni mtu ambaye hana tena ule mwili ambao alikuwa nao siku za nyuma. Sasa let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho Madam Wema Isaac Sepetu aliweza kukifanya ambacho huenda ndio kinapelekea mwili wake uzidi kushuka, au huenda Isaac Wema Sepetu ni mgonjwa maybe kama alivyoweza kusema ameathirika. Kwa hiyo hakuna ambaye anajua ukweli kutokana na kwamba katika comment ya kuweka emoji zozote za kuweza kuwakilisha kwamba hii comment inasema kwamba nimeathirika labda kwa sababu ya utani au kwa sababu ya vitu vingine, lakini ameandika direct kabisa kwamba hujui nimeathirika, kitu ambacho kimeweza kuwachanganya mashabiki, kimewacha mashabiki wakiwa midomo wazi wakiendelea kuwaza maisha ya Celeb Dito ambaye ni Wema Isaac Sepetu. Sasa huko ni maoni kwenye comment section. Boom shakala.